Wazazi wao wanalia, wamelala kaburini na hakuna chochote baya walifanya. Ni nyinyi tu, ũgũrũki wanyu, you are lesbian. Nyinyi ni malesbian, malesbian. Nyinyi muthiaga airĩtu kwa airĩtu. Na I'm telling you, you will not go far. Hiyo damu ya hao watoto na kilio cha wazazi wao.
And for some teachers, you have to be like mothers to them. Some of the class teachers are being caring. I have to appreciate Madam Tabitha. She was there early in the morning. Mr. Mwangi and all the other teachers. But kuna huyu mmoja na nimemuona saa hii anajifanya vile ako caring. Huyu mwalimu hiyo siku hakukaribia hapo, si tunaona wasichana wakichomeka, but hakukuja. They keep on lying that the matron was not there, yet she was there. And we must have justice for these girls. The 16 lives, lazima wakuwe na justice. Me, I won't lie. Me, I must. If they don't get their justice, we will change those pathways tutaenda social sciences. No, mwalimu, unajijua vizuri sana. We will never forgive you. Hatutawahi. Unajifanya mzuri sana, but we will never. Hatutawahi. We will never forgive you. Unasema iko sawa, but if you are forgiven those girls ni sawa. Mimi, we know them. Washajulikana. Unasema you are forgiven them. Me, I can't say I've forgiven them. Let the Lord forgive them, and I pray that God that I will forgive. But for me, nimekataa. No, hapana, tuta forgive until justice must be served for those 16 girls. Yes, no, mwalimu.
Mi nataka kuongelesha watoto wa utumishi Gilgil, wale mlifanya hizo maneno, hizo dhambi, eh? Those nine girls, those nine girls. Ebu niwaambie, mi sijaongea, sijawahi kutamka kitu, lakini mi ni mzee, niko na miaka 80. Lakini kuko na kitu kimoja nawaambia, hamtakuwa na amani. Hata kama mama zenu, baba zenu walikuwa top 10 katika Kenya government, ni wakubwa aina aje, na mkatenda hiyo ushetani, ushetani, mkafugia watoto wengine bila huruma, mkijua watakufa. I'm telling you, hamtakuwa na amani. Na hata kama koti itawaachilia, iwaachilie, mtoke nje, mtakutana na community. Nani atawaoa? Nani atawasalisha? Hata kama mtaenda kuzaa huko kujifisha kizazi chenu, generation yenu watafikiwa na hii mabaya mumefanyia wenzenu. I'm telling you, you nine girls, ile maneno mabaya mumefanyia hao watoto wengine, wazazi wao wanalia, wamelala kaburini na hakuna chochote baya walifanya. Ni nyinyi tu, ũgũrũki wanyu, you are lesbian. Nyinyi ni malesbian, malesbian. Nyinyi muthiaga airĩtu kwa airĩtu. Na I'm telling you, you will not go far. Hiyo damu ya hao watoto na kilio cha wazazi wao kitawafuata milele na milele, na kitafuata njiaro cianyu na njiaro na njiaro na njiaro, generation after generation yenu. Haitakuwa na uzuri, haitakuwa na amani. Hata kama utapata mtu akusalise kimageto, ujue mbele ya Mwenyezi Mungu hiyo kisasi, huyo mtoto ũrĩa Ngai oigire atalipisha generation to generation na kizazi mutangĩcungĩka maũndũ mawaganu-inĩ mothe. Rĩu mwatũma mathukuru maingĩ mahinge for nothing. All over Kenya mashule inafunga, unasikia hiyo imefungwa, hii watoto wanaitiwa usiku ati kuko na hii na hii. Hata hiyo maneno mumliasisa nyinyi, hata kama sisi nyinyi wa kwanza, nyinyi mtakufa one by one. Na si mimi nimesema, ni Mwenyezi Mungu. Ngai nĩarĩhagĩria Mungu analipisha na atawalipisha na atalipisha hao watoto na wazazi wao, na nyinyi hakuna pahali mtaenda. Nyinyi nawaambia nyinyi nine girls, what you did itawauma, itawaramba, and you are going nowhere. Hamutaishi na amani, hata kama mmoja wenu ataishi, you are nothing. Na mko malesbian, malesbian, mnalala wenyewe kwa wenyewe. Hiyo hizo tabia hizo Mungu anaziona, anaziona. Hebu niwaulize maswali. Hawa watoto wenu hata kama wako ndani, wewe naongea habari ya hawa nine girls wa utumishi, shule ya utumishi. Nawauliza juu mliona kwa TV, how did you think about kuona wazazi wenzenu akifaint, akisirai, akisirai, anaanguka, ana faint juu ya mtoto yake, na wako wako rumande, wako wako ndani. Unaweza kuambia watu hii dunia ulilea huyo mtoto wako vizuri, umemlea eh? Either way na ujeuri ama kumuonyesha pesa. Pesa sio una drive big car, unamuonyesha pesa sio neno. Unamlea, unamlea, unamlea vibaya sana, gutunia. Kwa Kikuyu tunasema gutunia, kababa kamama, yani mtoto hakuna kitu nini hawezi ni hata kwako ni yeye mtoto yako anasemanga in your home, your daughter, that daughter, she's the one who talks. We huongei, you can't talk juu huwezi nini. Na mi nataka kuuliza serikali, kiboko kirudishwe, kuwe na adhabu. Tulikuwa tunapigwa matina twahuragwo, ulikuwa unapigwa na mwalimu, naenda nyumbani unasema umechapwa, unachapwa tena na tena. Watoto wachapwe, watoto wachapwe. Me I support that. Wachapwe wakuwe na adabu, sio ile kuchapa kubaya, lakini kuchapa discipline. Ciana nano ruturiko ruturiko ruturiko, Wakijua wenzao watakufa huku ndani, juu si wajinga and they are not mad. They knew their comrades, they are going to die. Walifanya kimadharau, lakini na wao hawataishi hii dunia, hii dunia. Hata wao watakufa vifo vingine vibaya sana, they will die. Hata wengine watakufa na uchungu kuliko hawa walichomeka. Wow. Na mimi natafakari as a aged woman, as a aged woman, these girls, you are not going far. Na wazazi wenu niseme they are stupid. Wazazi wenu ni stupid, hawana akili. Wazazi wenu ndio walishindwa na kulea watoto, ndio wanakibishana na pesa, pesa, pesa. You parents wa hao nine girls, shame on you, shame on you. Na nimesema shame on you. Angalieni wenzenu wakilia, wakilia, kilio, kilio. Hata Mungu, nyinyi wazazi na watoto wenu amewahukumu in Jesus name. Mko na hukumu.